Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, unapozitaja record label kubwa hapa Tanzania lakini pia East Africa, basi huwezi kuacha kuitaja record label ya WCB ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Simba Dangote, Babalao, ambapo tumeshuhudia record label hiyo matunda yake yamekuwa makubwa katika mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania lakini pia East Africa kwa ujumla, ambapo tumeshuhudia record label hiyo ikiwasaini wasanii mbalimbali na mafanikio yao tumeweza kuyashuhudia. Msanii kama Rich Mavoko ameweza kupita katika record label hiyo ya Wasafi na tumeshuhudia sasa hivi ana record label yake ikiitwa Billionaire Kid. Msanii Harmonize Konde Boy Jeshi ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupita katika record label hiyo na mafanikio makubwa ameweza kuyapata kipindi yupo katika record label hiyo, na kwa sasa tumeshuhudia akiwa na record label yake ya Konde Worldwide Music ambayo ina wasanii kama Ibla pamoja na wengine wengi ambao tumewashuhudia katika record label hiyo ya Konde Worldwide Music. Msanii mwingine ambaye ameweza kupita katika record label hiyo ya Wasafi namzungumzia Rayvanny V Vanny Boy ambaye kwa sasa naye amefanikiwa kufungua record label yake official inayoitwa Next Level Music, na tumeshuhudia pia usaili ama usajili mwingine ambao uliweza kufanyika katika record label hiyo ya msanii Mbosso Khan Mshedede akitokea katika kikundi cha Yamoto Band, lakini pia tumeshuhudia mwanadada Queen Darleen, Lavalava, Zuchu pamoja na D Voice wakisajiliwa pia katika record label hiyo. Record label ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kutokana na charts mbalimbali za kimuziki. Kila jina utakaloliangalia pale basi ile top 5 lazima ukute ni wasanii wa Wasafi. Lakini pia tunazo record label kubwa ambazo zinafanya vizuri hapa Bongo, record label kama Wasafi, Konde Worldwide Music, Next Level Music, Billionaire Kid pamoja na Kings Music ya mtu mzima Alikiba. Tumeshuhudia ni record label ambazo zinafanya poa katika charts mbalimbali za kimuziki ama digital platform zote za kimuziki ambazo unazifahamu wewe. Story kubwa ni kuhusu wasanii kujiondoa katika record label ya Wasafi, na hivi karibuni tuliweza kushuhudia tetesi za mtu mzima Mbosso Khan Mshedede kujiondoa katika record label ya Wasafi, na watu wengi wakawa wanahisi kwamba ni drama na ni kiki zinaendelea hadi hapo mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe alipokuja kuthibitisha taarifa hizo za Mbosso kujiondoa katika record label hiyo. Na kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na gharama ambazo Diamond Platnumz yeye amesema kwamba amemwachia kama moja ya msaada ama moja ya sadaka anayoitoa kwa heshima kwa ajili ya Mbosso katika kwenda kujitafuta katika maisha yake mapya. Na kumekuwa na tetesi kuhusiana na record label ambayo Mbosso anatajwa kuhamia, na watu wengi wameweza anza kuipitisha minong'ono kwamba huenda Mbosso Khan akajiunga katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Alikiba. Mbosso Khan leo hii ameweza kufunguka sababu rasmi za yeye kujiondoa katika record label hiyo, na kupitia ukurasa wake wa X ambao hapo awali ulikuwa unafahamika kama Twitter, ameweza kutweet ama kuposti na kuandika sababu mojawapo ambazo ama mojawapo ambayo imemfanya yeye kujiondoa katika record label ya Wasafi. Magonjwa ama ugonjwa wa moyo ameweza pia kutaja ikiwa kwamba ni chanzo ama sababu mojawapo ya yeye kujiondoa katika record label hiyo ya Wasafi. Lakini pia lawama ambazo amekuwa akizipokea huku na kule na kusema kwamba yeye anamwandikia Diamond Platnumz. Lakini kumekuwa na sitofahamu kwa wasanii ambao wamebaki katika record label hiyo, namzungumzia Lavalava pamoja na mwanadada Zuchu pamoja na D Voice. Lavalava ambaye mpaka sasa mkataba wake unatajwa kuwa umeisha katika record label hiyo, na mpaka sasa taarifa za kujiondoa yeye katika record label hiyo bado hatujazipata kupitia kwa meneja wake Ricardo Momo. Sasa Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ya Mbosso Khan kujiondoa katika record label ya Wasafi. Je, unahisi atapotea ama unahisi atakuwa katika hatua gani? By the way, nipende kukushukuru wewe ambaye umeshaungana nasi kwa kusubscribe channel yetu. Kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zote za kiburudani pindi zitufikia hapo. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia until next time, I'm out. Bye bye. Ciao.